Amen. Na nikuhakikishie, kama utaendelea kukaa kwenye nafasi yako, hakuna kitu chochote shetani ataweza kufanya. Hakuna chochote mizimu itakachoweza kufanya. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ameanza kunielewa? Kuna mtu ananielewa? Nimekupa mfano wa viongozi wa serikali. Leo hii unaweza ukawa, kwa mfano, nani anamfahamu Albert Chalamila? Si mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam? Si ni kweli? Si ni kweli? Unaweza ukawa unamfuatilia na unatamani kumpiga jiwe, ila kwa sasa hivi nafasi alionayo hauwezi kupata hiyo access. Kwa nini? Akitoka tu ana ulinzi. Akitoka tu mara yupo na mabodyguard, mara yupo na maaskari. Kinachofanya watu wamlinde sio Albert Chalamila. Mimi mwenyewe naitwa Albert, ila sina mabodyguard wala sina defender. Kinachomfanya Albert Chalamila alindwe, kuna nafasi aliyokalia. Bwana asifiwe. Ile dakika ukitaka kumpata vizuri Albert Chalamila ni aidha umshawishi ajivuruga, ajikoroga, avurugane na Rais Samia, amtoe kwenye ile nafasi, anakuwa mtu wa kawaida, anarudi Mbeya kwao Njombe kulima viazi. Bwana asifiwe sana. Sasa unadhani kwa nini anarudi? Ni kwa sababu nafasi ndio iliyokuwa inamfanya awe na jina hapa mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe kuna jina Yesu alikupa ulipookoka, na hiyo jina ndo linakufanya pepo wakuogope. Hilo jina ndo linakufanya mizimu haiwezi kukutikisa. Hilo jina na hiyo nafasi aliyokupa ndo inafanya nguvu za giza zinakuogopa. Sio kwamba wewe una umaarufu zaidi ya wengine unaona wanateseka. No, ni kwa sababu kuna nafasi ambayo Mungu amekuweka katika jina la Yesu. Na hiyo nafasi ukiikalia bila kuondoka, shetani atakuwa anakuona, anakuchungulia, anaramba mate, anaondoka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa wengi tunafahamu wakati Mungu ameumba dunia, alimchukua mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu, akamweka kwenye bustani ya nini? Ya Edeni. Amen. Alipomweka kwenye bustani ya Edeni, kumbe tangu siku ya kwanza shetani hakufurahi Adamu kula mema ya nchi ndani ya Edeni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa, watumishi wa Bwana? Naona kama niko peke yangu. Au hamjanipenda kwa sababu nimevaa t-shirt. Bwana asifiwe. Kama umenielewa basi sema amina. Ehe. Sasa shetani alivyoona Adamu anaamka anakula mema na nini, moja ya kitu ambacho shetani akitaka kukutoa kwenye nafasi yako, anataka kujua kwanza asili ya nguvu zako za wewe kuwepo hapo ni nini. Bwana asifiwe. Kwa sababu anajua asipokuchomoa kwenye nafasi yako ya uombaji unavyoomba hata kuweza. Kwa hiyo akishajua huyu mama ni muombaji ndo kinamfanyaga awe salama, anapiga eneo lako la maombi, ghafla unaacha ile ulikuwa unaamka saa 10, ghafla unaacha kuomba. Na hapo ndipo mashambulizi yanaanza kuwa juu ya mashambulizi, simu kwa mchungaji hazikati. Sio kwa sababu Mungu ameondoka, no, ni sisi kuna wakati tumechomoka kwenye nafasi zetu, shetani amepata nafasi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa shetani kila akiangalia anakutana Adamu anakula mema ya nchi ndani ya bustani ya Edeni. Siku nyingine anakuja kurudi anakuta tayari wameshakuwa wawili, Mungu ameshamuongezea na mtu mwingine ndani ya bustani. Anaona wanaishi maisha ya starehe, wanaishi maisha ya furaha, wanaishi maisha ya burudani, wanaishi maisha ambayo hata wahitaji kuhangaika na chakula. Kumbe shetani, na wakati huo Biblia inasema Mungu alimpa mamlaka mwanadamu ya kutawala vyote hivi unavyoviona, ya kutawala simba, ya kutawala wanyama, ya kutawala viumbe vyote vyoko baharini. Kwa hiyo shetani akiwa anaangalia akawa anatamani hii nafasi, ninaitamani kuwa nayo siku moja, lakini ninaipataje? Adamu bado ameshikilia sheria ya Mungu. Adamu ameambiwa usile tunda, hakuwa hanakula. Kwa jina la Yesu anamwomba Mungu. Maana yake usalama wa Adamu ilikuwa ni kuendelea kutokula lile tunda, kwa sababu ndo lilikuwa linamfanya aendelee kubaki kwenye nafasi yake ndani ya bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani nadhani na najua alikuwa anatamani amfanye Adamu aumwe, alikuwa anamfanya Adamu ateseke, alikuwa anamfanya anatamani amuone Adamu siku moja anakufa, alikuwa anatamani Adamu amuone ana laana, lakini anawezaje kumpa laana? Ni mpaka ajue namna ya kumtoa kwenye nafasi yake, alafu yeye aikalie aanze kumcontrol Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza, Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza, nitasoma haraka haraka, nataka nikuoneshe kitu kidogo hapa.
Shetani amekuja kwa picha ya nyoka, anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko Bwana Mungu, akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anajua kinachokufanya wewe usiumwe. Haleluya. Nisikilize, Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na miti mingi, ila shetani ni mjanja, ameshafanya research. Kwa hiyo research sisi, brother Agustino, sisi sio wa kwanza kufanya research vyuo vikuu. Shetani alishakaa akafanya research, akagundua kuna kitu kinawafanya Adamu na Hawa wawe salama ndani ya bustani ya Edeni. Na ndio maana anapokuja anakuja ametrigger kwenye point ile ile inayomfanya Adamu na Hawa wawe na maisha mazuri ndani ya bustani ya Edeni. Anasema hivi, eti Mungu ndivyo alivyosema, msile matunda ya miti yote ya bustani. Sasa anasema miti yote, ila ukweli ameshajua kwamba kuna mti ambao Adamu akila atakuwa amepoteza nafasi yake, na haya yote anayoyamiliki utayatawala wewe. Bwana asifiwe sana. Sasa sijajua ni masinichi wa malaika wa Mungu ndo walimwambia, sielewa alipataje hizo taarifa. Ila ninachojua alikuja anamuuliza matunda, hakumuuliza labda mazao ya kutokea chini, hakumuuliza samaki, aliuliza matunda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio kuna mtu ameanza kunielewa? Ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unagundua kitu kimoja kwamba shetani, usije ukatoa siri ya nguvu zako kwa kila mtu mpendwa. Halo? Halo? Hivi unajua Hawa angesema amesema tusile yote, kwa sababu shetani sio mjinga, amekuta Hawa, najua Hawa alikuwa amenenepa na Adamu anaendelea kunawiri. Kwa hiyo maana yake kama walikuwa hawali basi angekuta wamekonda. Kama alikuta wamenenepa ni dhahiri kwamba walikuwa wanakula, ila angalia alivyosinichi, anasema eti msile matunda yote ya bustani, na Hawa hakufikiria bila kuwaza, akasema ni huu mti, ni huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na kuna mwingine anajuaga kanisani unakujaga Jumatano, Ijumaa na Jumapili, ila anakuja kwambia nasikia nyie mmeshakuwa kanisani Jumatatu hadi Jumapili. Wakati huo muda mwingine Jumatatu mpo nao sokoni. Bwana asifiwe. Kumbe ni anataka umwambie ni Jumatano na Ijumaa, anakwambia wewe Jumatano ndo waga kuna hela nzuri na Ijumaa unaona mchungaji wenu alivyo mjanja. Kumbe anajua zile ibada huwa kuna namna zinamvuruga. Sasa huyu mama ninamchomoaje hapa kwenye hivi? Ni lazima nianze kujua siri ya nguvu yake ni nini, na anajua wewe ni mtu wa ibada. Anaanza kukuonesha ibada zinavyokupotezea muda. Anaanza kukuonesha ibada ambavyo ni dili la mchungaji anataka kufaidikie. Bwana asifiwe sana. Hichi ndicho alichokuja nacho shetani. Anasema eti kabisa msile kabisa. Ai, haleluya. Sema haijirudii. Hii game ingejirudia, nyoka ningemkamata mkia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani unaniona mimi nimenenepa afu unaniuliza kwamba eti usile chakula chochote hapa Bongo. Haleluya. Ningempeleka Kigamboni feri. Nikamweka pale kwenye injini ya kivuko. Wakati maji yanananili na yeye anaingizwa humo kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Angalia sasa, nyoka sashajua siri ya nguvu zako. Usiruhusu kila rafiki ajue siri ya nguvu zako. Wanaandikaga hivi, nasema hivi, acha wengine waseme umefanikiwa kibahati mbaya, ila wewe unajua kuna majira wewe unaingiaga maombi. Haya da. Acha wengine waseme unafanikiwa kwa bahati mbaya, ila unajua siri yako wewe ni mwaminifu kwenye fungu la 10. Acha waseme kwamba unafanikiwaga bahati mbaya, ila wewe unajua namna unavyojitoa kwa habari ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimesema hivi, acha tufanye mambo ifike point watuite Freemason, na Freemason wenyewe watuite sisi Freemason. Bwana asifiwe sana. Sijui kuna mtu amenielewa. Yaani Freemason wenyewe wanasema hawa ni Freemason. Hallelujah. Bwana asifiwe. Si kuna mtu ananielewa? Kama unanielewa hebu weka amina ya nguvu kwa jina la Yesu. Hallelujah. Angalia nyoka alipojua siri ya nguvu zake sasa. Asema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo Mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, aina ya watu unaowasikiliza kila siku wataamua uende mbele au urudi nyuma. Halo? Siku ambayo Hawa aliacha kuisikia sauti ya Mungu akasikiliza sauti ya shetani, ndo siku ambayo alitolewa na kufukuzwa ndani ya bustani ya Edeni. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana huwa hawashauri kuwa na wachungaji wengi. Halo? Halo? Mwingine atakwambia unajua, unakiona hiki kitambaa chekundu? Hiki nilipewa na Yesu katika ndoto nilipokuwa kwenye mfungo wa siku 70. Bwana akaniambia wekundu ni ishara ya damu yangu. Haya na masheti. Haleluya. Wakati sisi tunajua ile Waebrania kwamba neno la Mungu lina nguvu, tena lina ukali, laweza kutenganisha nafsi na roho. Bwana asifiwe sana. Afri tayari na li haraka kuyatambua mambo ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu lina nguvu kuliko kitambaa chochote. Lakini nikuhakikishie mpendwa, wewe si unaweza ukajiona kabisa sasa hivi vitambaa ni kitu gani? Ukweli kuna aina ya mtu ukianza kumsikiliza unaanza kugundua kabisa vitambaa ndio msaada. Halo? Si unanielewa? Unajua Adamu, sijasoma theology, ila sijajua Adamu alikaa miaka mingapi mpaka Hawa anakuja. Miaka 400. 400 anauonaga mti. Halo? Bwana asifiwe sana. Na alikuwa anakula anashiba kila siku. Halo? Kwa nini? Kuna taarifa, hakubadilisha chanzo cha taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kuna mtu ananielewa. Hivi unajua watu wengi hawajui nguvu ya maneno. Hivi nguvu ya maneno mimi ilimtoa mama kwao, yupo kwa baba sasa hivi. Nguvu ya maneno. Kuna mtu hajanielewa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe unadhani mimi mama yupo kwa baba kwa sababu kuna risasi nenda kwa Iradi? No, kuna maneno aliambiwa. Alisomeshwa. Kama ni ingekuwa Kiislamu sio alisomeshwa dua, sijui sielewi. Ila ninachojua mimi ndo mtoto wa kwanza, nina wadogo zangu watano. Bwana Yesu asifiwe sana. Babu yangu na bibi yangu wapo, aliwaacha. Haleluya. Nini? Kuna maneno aliyaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unagundua kuna aina ya watu ukiwasikiliza utawaelewa, na ukishawaelewa utafanya wanachotaka. Halo. Bwana asifiwe. Ndio hapo huwa nawaambiaga mabinti marafiki zangu. Nawaambia usijichanganye. Mimi namsikiliza tu. Kuna watu sio kubali wito, kataa maneno. Kuna watu ukisha kubali wito na maneno utayakubali. Haleluya. Haleluya. Ngoja kwanza nikatisha hapa nikuonesha kaneno. Kameingia, kameingia. Haleluya. Haleluya. Maana mimi ule wimbo nikiwa na uimbaga ule nampenda Yesu wa Galilaya, naona sio wa Galilaya tena, ni wa Dar es Salaam. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa nini nakwambia maneno ni hatari? Hebu soma Ezekiel 2:2. Ezekiel 2:2. Ezekiel 2:2 anasema hivi: naye aliposema nami roho ikaniingia. Kumbe maneno yamebeba roho. Halo. Bwana asifiwe. Maneno yamebeba roho kwa sababu gani? Ndio hapo unakuta kijana anaongea na binti, anampeleka gesti, anampa mimba, binti anaanza kulia. Ukimuuliza ulibakwa, hakubakwa, alikubali. Maana yake kuna roho. Alafu anasema roho ikaniingia ikanisimamisha. Kwa hiyo kuna maneno aliambiwa, roho ikamwingia, ikamwinua, ikamsimamisha, ikampeleka mpaka gesti. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu dakika ya mwisho anagundua, my God, nimelala, huyu sio mume wangu, sio mume wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tafuta mabinti unakuta analia sio kwa sababu amepewa mimba bahati mbaya, ila kuna maneno aliyasikiza. Na ndio maana sio kila mtu unatakiwa kumpa masikio yako. Bwana asifiwe. Kuna wengine ukiwasikia wanakutoa kwenye bustani ya Edeni. Halo. Halo. Naona mmeanza kunipenda sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmegundua kuwa mhubiri sio kuvaa t-shirt. Haleluya. Haleluya. Asema aliposema nami roho ikaniingia ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Bwana Yesu asifiwe sana. No wonder mtu anasikiliza nyimbo tu ya Zuchu anasikia tamaa inamvaa. Halo. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Yaani anasikia kabisa maneno tu. Maneno tu. Anajikuta tamaa inaanza kuwaka nini? Maneno sio maneno, yana roho nyuma yake. Na ndio maana ukigundua hili hautakuwa mhubiri ambaye ni mhubiri tu wa scripture, lazima uwe na roho nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndio maana Paulo alikataa akasema injili niliyohubiria haikuwa injili ya maneno matupu, bali ya roho na yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haya maneno tunaongea, ila kinachokubadilisha ni roho nilionayo nyuma yangu. Sio kuna mtu ananielewa? Hebu tuendelee na rafiki yetu Hawa huyu. Anasema mwanamke alipoona ya kuwa, mstari wa 6, matokeo sio haya maandishi. Matokeo ni roho inayotoka nyuma ya anayefafanua ili andiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na ndio maana kuna wenzetu wamesoma na kwambia nina miaka 37. Nimeisoma hii Biblia mpaka ramani ninaijua. Ila neno la toeni pepo analiona ila hawezi kuliapply. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Biblia hii hii. Siku moja niwahi kuwa nahubiri injili, nadhani ni mkoa wa Kagera kule nyumbani. Mtaa ule una Romani wengi sana. Sasa pale kulikuwa na upinzani na nini? Nilipiga injili ngumu. Nikasema naomba niwasomee maandiko. Wenzenu wanawaambia wamesoma Biblia miaka 25. Ila nataka niwaoneshe kwamba ni kweli wamesoma ila wamekariri, hawajaelewa. Nikasema toeni pepo, niambieni viongozi wenu wanaoendesha magari aliwahi kutoa pepo hapa. Si tunayatoa hapa kila siku au tuwaumbiwe? Bwana Yesu asifiwe sana. Waliokoka mpaka kuna kiongozi. Kuna kiongozi wa jumuiya alikuja kuokoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Sio kuna mtu ananielewa? Anasema akasema ndo siku ile akaona ule mti unafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa mali. Basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mmewe naye akala. Hapo ndo utakiwa ujue unamuoa nani. Na mwingine ukimuoa anakusaidia kukupa tunda alilotoa kwa nyoka. Halo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi hapa hatujaoa bado. Sijui tufunge 70 kavu. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaletewa kiumbe cha Mungu alafu kumbe kimekuja kukupa tunda. Ili mfukuze bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sio kuna mtu ananielewa? Anasema ndo wa kutamanika matunda, akala akampa na mmewe. Alafu anamaliza kula, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti wakajifanya nguo, wakajifanyia nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani anasema walipokula ndo wakafumbuliwa. Halo. Nani aliwahi kutenda dhambi afa akaanza kulia baada ya kutenda dhambi? Mimi niliwahi. Yaani sio dhambi, sijataja aina ya dhambi. Uliwahi kujikuta umetenda dhambi yoyote alafu ghafla unasema hivi ni mimi kweli? Mimi nakumbuka niliwahi kumdanganya mama, na nilimdanganya nimetoka kabisa. Yaani unadanganya alafu moyo unakwambia huu ni uongo, unaupangilia kabisa yani alafu dakika chache nagundua nimekosea na natakiwa nimuombe kitu. Yaani mfano nimemwambia kwamba mama nilikuwa Kigamboni, alafu kumbe nilikuwa Mbezi, na nilipotoka Mbezi nimekutana na baba mdogo amenipa dawa yake. Halo. Kwa hiyo ni kazi sasa kumwambia hii dawa amenipa baba mdogo. Wewe si ulikuwa Kigamboni vipi tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndicho kilichowatokea kina Adamu. Na ndivyo ilivyo dhambi nyingi sana. Na ndicho ambacho shetani huwa anafanya pale anapokuwa anataka mtu kumtoa kwenye nafasi yake. Anakuonesha kabisa wewe unaomba lakini unajichosha, unapoteza muda. Unaanza kuona kabisa muda wa kula na muda wa kulala na kuangalia movie ndo muda mzuri. Ila siku akija kukubananisha unagundua ile nguvu na asili yangu ya kuomba kuna namna nimeiacha sasa imeanza kunikosti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kuna mtu ananielewa? Kwa sababu shetani akija hakupigi wewe, anahangaika kwanza na hiyo nafasi uliyokalia. Akishaipata akakutoa akaikalia, mpendwa kuja kumtoa. Adamu na Hawa walipoiachia ile nafasi, Mungu mwenyewe hakuichukua mikononi mwao. Sio kuna mtu ananielewa?
Kuna mtu ananielewa? Kwa sababu Mungu ni mtu wa demokrasia. Halo? Demokrasia tena hana vyama vingi ila ana demokrasia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ile nafasi alikuwa amemkabidhi nani? Mwanadamu. Alivyomkabidhi mwanadamu, ile nafasi mwanadamu akaiuza kwa shetani. Kwa hiyo mkataba ulikuwa ni kati ya mwanadamu na shetani. Kwa hiyo Mungu alivyomwambia nipe hii nafasi, shetani anamwambia hujanipa wewe, muulize Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuendelee kuonesha hapa, afu tutakuwa tunamaliza. Wakafumbuliwa macho. Kisha wakasikia sauti ya Bwana akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Na papenda hapa anasema Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, maana yake nafasi nilipokuweka sikuoni, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe dada, nilikuweka wewe muombaji hapa kanisani, sasa hivi wewe ni unafuatilia dunia asubuhi mpaka jioni mpaka unaacha kuomba. Uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuweka wewe uwe financier wa kanisa, nilikuambia kabisa nimepitisha hela zako, ila hizi sio za kwako, ni kwa ajili ya kazi yangu. Sasa hivi umeingia mitini mpaka umemkumbuka hawara wako uliokuwa umeachana naye. Anauliza tena, uko wapi? Nafasi yako iko wazi, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana rudi kwenye nafasi yako, sikuoni. Yupo ndani ya bustani ya Edeni, ila Mungu anauliza uko wapi Adamu? Bwana Yesu asifiwe sana. Upo kanisani, kumbe sasa nikaogopa. Unaweza ukawa upo kanisani unaomba, unaabudu na nini, lakini kumbe umeshaacha nafasi yako. Mungu anauliza uko wapi? Ukiwa ndani ya kanisa umo umo. Kwa sababu nini? Alikuweka kwenye nafasi fulani hukuifanya. Alikuweka maisha matakatifu, sasa hivi unaishi maisha yako ya dhambi kwa siri. Mungu akiwa anakuja kutembelea watu, wewe hakuoni. Kwa sababu anawaona sio waliopo kanisani, ni waliosimama kwenye nafasi ambayo Mungu aliwaweka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana anasema siku ile mimi nitashangaa, nitasema sikujui. Hey, mimi baba niliwahi kuhubiri kabisa kwa mchungaji pale Kigamboni. Umenisahau? Umenisahau Bwana. Sasa hatuendi na simu, ningemfungulia smartphone nikamuonesha kiripu, nikahubiri na injili mtaani Kigamboni, unifahamu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema toka kwangu mimi, wewe sikujui, sikujui. Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi ni kweli ulikuwa unahubiri, ila nafasi yako ya utakatifu uliipoteza. Na ulipoipoteza ni kweli upo kwenye bustani, hautaendelea kunufaika na mambo ya bustani ya Edeni. Na hapo sasa unaona shetani alivyomuuni, ameshawashawishi na ameshawaambia kabisa, yani nyie mtakuwa kama Mungu. Sasa sijui hawa alisahau. Mimi ningemrudia nyoka, wewe umetuambia atakuwa kama Mungu, unaona? Unaona? Yani ngumi zingeanzia pale pale. Nisingesubiri siku hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kuna mtu ananielewa? Shetani akiwa anataka kutoa kwenye nafasi yako, anakuja anakuonesha vitu kama ni vizuri fulani hivi. Amen. Anakuonesha kabisa, mama, mama, huwezi kuishi hivi hivi. Uwe na kamchepuko kidogo. Halo. Halo. Mgeukie mwenzako sema mchepuko. Au kwa Kiswahili hamuongei? Mnifundishe kilugha cha huku. Bwana asifiwe sana. Mchepuko. Bwana asifiwe. Haleluya. Si unajua mchepuko maana yake unakuwa haupo kwenye njia. Maji yakiwa kwenye nanilia hapa, wanasema tunataka tumwagilie tuyachepushe. Maana yake ni kama unajiiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kuna mtu ananielewa? Lakini kabisa nakwambia hamna, Bwana atakusamehe. Usijali. Nisikilize, kuna wakati atakuja kukusamehe ukiwa kama Samsoni, macho yashatobolewa. Halo? Hivi unajua Mungu hana shida ya na sisi kutusamehe. Kwa sababu kuna mahali anataka twende. Kinachotufanya atutoe hatua na hatua na hatua na hatua ni ule uaminifu wetu wa kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile kutenda dhambi ukatubu, Mungu anakusamehe kabisa, ila kuna mahali hata kuamini. Sio kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Yaani Mungu kukusamehe wewe haoni shida. Ila ukweli Mungu hakukuumba wewe uwe mtu wa dhambi unaomba rehema. Yaani kuna mwingine yeye kwenye wokovu asubuhi, jioni anaamka tena Sasa Mungu anawaza, huyu nimpe huduma kubwa huyu. Si atakuwa anaenda kwenye mikutano anasagasaga mabinti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo sasa yeye haoni shida kukusamehe. Anaweza akakusamehe na ukaenda mbinguni, lakini usio na jambo lolote la maana hapa duniani ulilolifanya. Kwa sababu atashindwa kukuamini. Una kifafa cha kiroho. Halo? Mtu mwenye kifafa usimwachie mtoto wako. Kikimkamata ghafla anamrusha kwenye moto. Si kuna mtu ananielewa? Kuna watu wana kifafa cha kiroho. Yaani anaokoka wiki moja, akiokoka kabisa pia anasema yeye nimeokoka sana wiki nzima. Haleluya. Sijui kuna mtu ananielewa au nawakwaza watumishi wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Sasa mwingine anasema tutasamewa. Kusamewa, mimi moja ya vitu ambavyo namuombaga Mungu. Maana kuna muda mimi ukinikutaga naomba nakuaga kama kichaa. Namwambia Baba, kamata mikono yangu, kamata na miguu yangu, kamata macho yangu yaone unachotaka mimi nione. Miguu yangu isiende ambapo hutaki niende. Baba kamata, kwa sababu unajua kuna mahali ukidondoka tu unaweza ukainuka ukashika nguzo mbili ukiwa kipofu. Sio kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Samsoni yuko mbinguni. Unalijua hilo? Unalijua? Ila alienda mbinguni akiwa kipofu. Haleluya. Na Samsoni ningekuwa sasa hivi alifanya kosa la kujiua. Ukijiua unatakiwa uende jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaona maombi yake ya mwisho anasema, Baba nisaidie nife na hawa. Yaani nisikilize mpendwa, ukiwa mtu wa dhambi kuna wakati utatamani ufe na walevi. Kuna wakati utatamani ufe na wazinzi. Ninakuombea usiwe wewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Nafasi yako asiichukue Delila wala mke yeyote kwa jina la Yesu. Halo. Sasa nimalizie kwa kusema hivi. Mimi uzuri, yani sinaga maandiko mengi. Andiko moja tushamaliza. Bwana asifiwe sana. Ila si umenielewa? Umenielewa? Haleluya. Haleluya. Samsoni alikuwa amesimama kwenye nafasi yake kiasi kwamba majeshi ya Wamisri wote yalimtafuta hayakuweza. Si kuna mtu ananielewa? Si ndio maana nimekuambia wewe kama Mungu amekuitia kwenye maombi. Kuna watu tuna level za kuomba. Kuna watu ni waombaji kwa ajili ya maisha yao, ila kuna watu wameitwa maalum kwa ajili ya kuomba, kuliombea kanisa, kuliombea taifa. Ukitoka kwenye hilo eneo mpendwa, ndo kifo chako. Kuna watu ni watoaji, ila kuna watu ni kingdom financier. Yaani wale Mungu amekuweka kimaalum kanisani, wewe ndo utaifanya kazi ya Mungu kama yule Yohana mke wa Kuza waliokuwa wanamhudumia Yesu kwa fedha. Sasa sio kwamba wale ndo walikuwa wanampa hela tu. Sasa wale wengine ndo wale kama yule mama Msamaria anaweka shilingi moja buku ana, ila kuna wale ambao wanahakisha Yesu una huduma wapi Kapernaumu? Budget ni shilingi ngapi? 100,000. Yuda anachinja kama 50 hivyo, maisha yanaenda. Si unajua Yuda yeye alikuwa anawaza hela muda wote. Bwana asifiwe sana. Akishaona swala la hela hela, anaona mafuta tayari ameshapigia hesabu. Nikiyapeleka Kariakoo haya. Haleluya. Yaani Yuda mambo ya kukaa hapa akakwambia mchungaji spika ni nyingi. Tukichukua mmoja. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sio kuna mtu ananielewa? Sasa nilikuwa nawapa story ya Samsoni. Sema mambo mengi sasa, mambo ni mengi. Samsoni alilinda nafasi yake. Walimtumia jeshi la Wamisri rote. Hakuwaua kwa kutumia silaha wala sime. Mkia. Bora angechukua hata mic. Mkia. Hivi mkia unajua ni nyoya tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe tukikupa mkia hata sisimizi umuui. Si kuna mtu ananielewa? Taya ya punda tu ndo akawa ananyonga tu. Ananyonga tu. Sasa hawa watu walikuwa katika ulimwengu wa roho. Wakajua Samsoni kinachomfanya sio mkia. Halo?
Kama ambavyo wewe wakiona biashara yako inaenda wanagundua kabisa sio mtaji mkubwa uliowekeza. Wanajua hamna, mbona sisi tumewekeza bana. Wanajua kabisa sio kwa sababu uko site nzuri. Kuna wengine wako site nzuri kuliko wewe ila hawapati. Wanajua huyu kuna kitu kinachomfanya biashara yake iende. Sio kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Na ndio maana walipoona wameshindwa level zote, wakaanza kuhangaika na siri ya nguvu zake ni nini? Aro, muda hautoshi, ningekusomea hicho tukakichambua kisa cha Samsoni. Ungefurahi, ungecheka na ungelia na ungeumia na ungeomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Akaanza kutafutiwa siri ya nguvu zake ni nini. Ni kweli unapiga. Akasema mara kwanza ilitokea game ya kwanza ile tu, ameingia tu, ameteremkia kwa mke wa timu nani kule Timna kwa Delila, wakafunga geti. Alafu wakazingira, wakakaa kimya, wakakaa mbele ya geti. Surprise, usiku kama saa 8 wakaona mwamba geti ambalo wamesubiri labda waona atalifungua, wanaona mwamba lipo kichwani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ni zito labda ashuke nalo, akapanda nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninachojua, nitakuja nikusomee siku moja nikija kupata nafasi. Ninachojua, walipoona geti limetoka zima zima na kufuli na vitasa, wakaambiana kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kuna mtu ananielewa? Akapanda nalo mpaka mlimani. Kusema huyu jamaa vipi? Likatumwa jeshi akaua, likatumwa jeshi akaua. Akatumiwa mwanamke mmoja, na mission ya mwanamke haikuwa kumpa mapenzi, ilikuwa ni kujua siri ya nguvu zake ni nini. Lengo ni nini? Samsoni achomoke kwenye nafasi. Bwana asifiwe. Alimwambia ukinifunga sijui na kamba na nini na nini. Anashangaa Wafilisti hao hapo, anakata. Na nikwambie ukweli, adui ukimwambia ukweli anajua kwamba umemwambia ukweli. Sio kuna mtu ananielewa? Alimwambia kamba, akamwambia sijui nini, ila dakika alipomwambia kwamba mimi ni Mnaziri, mama alinitoa kimaalum kabisa, nywele zangu hazijawahi kutoka. Akapiga simu, oya, andaa mshiko wangu, ameshaniambia kila kitu kilichoko moyoni mwake. Yaani anagundua kabisa hapa ameisha. Na Biblia inasema hivi, akanyolewa nywele. Ile alivyoambiwa Wafilisti hawa hapa, Biblia inasema Samsoni akaamka afanye kama alivyozoea. Bwana asifiwe. Na ndio maana usimzoee Mungu. Halo? Anasema kwamba alivyozoea, lakini asijue kwamba Bwana ameshamwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake wasingeweza kumkamata Samsoni akiwa na bwana wake bado. Mimi nakwambia hata jeshi la Misri lote la Wafilisti lingeungana lisingempata, kwa sababu kilichokuwa kinamfanya Samsoni afanikiwe sio mikono yake. Mikono ilibaki, ila siri na asili ya nguvu za Mungu alikuwa amejificha kwenye nywele. Kuna wengine Mungu wako amejificha kwenye maombi, amejificha kwenye utakatifu, amejificha kwenye utoaji, amejificha kwenye mifungo, amejificha yote hayo. Akishaona shetani kinachokufanikisha nicho, anaanza kupiga hicho. Akisha kupiga hicho, unatoka kwenye nafasi yako, inakuwa rahisi kunyolewa nywele. Na nisikilize, utaenda utaomba rehema, lakini mpendwa, macho hayatarudi. Macho hayatarudi. Bwana asifiwe. Na ndio maana nimekwambia sio shida Mungu kukusamehe. Atakusamehe, ila kuna vitu hata kuamini tena. Samsoni hakuona tena. Samsoni hakuwa na uwezo wa kuiona Gaza tena. Samsoni hakwenda tena kutembelea marafiki zake tena. Bwana asifiwe sana. Lakini alisamehewa. Sio kuna mtu ananielewa? Mungu akubariki. Naomba niishie hapa. Nimshukuru Mungu. Basi fumba macho yako. Bwana Yesu, ninakushukuru Mungu unayeweza. Asante kwa ajili ya wakati na muda huu Mungu uliye hai. Ninalibariki jina lako kwa ajili ya watumishi wako wa mahali hapa, Mfalme Amani. Asante kwa ajili ya mchungaji kiongozi wa mahali hapa na uongozi wake wote ambao Bwana wameona mjoli wako. Ninaweza nikawa na chochote cha kunena na watu na kanisa lako. Ninaomba nguvu zako na neema yako Bwana ikatufunike Mfalme Amani. Nafasi zetu tulizozipoteza, aidha za kuacha kuomba, kuacha kufunga, kucheza na maisha ya dhambi, Bwana tunaomba tusaidie, turejee, turejee, turejeze, turejeze katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana imeandikwa Bwana, Mwenye haki wangu ataanguka mara saba, lakini atainuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Tunainuka tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yule aliyekuwa muombaji Bwana anainuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Kingdom.